Diama bado tuko naye hapa na tunaendelea kufanya mahojiano naye kulingana na namna alivyozungumza. Ni msanii wa kizazi kipya ambaye anaamini katika nguvu ya muziki huku pia akiheshimu zaidi wakongwe waliotangulia katika muziki. Diama, nirejee kwako. Kuna uanzilishi wa tuzo ikiwa ni sehemu ya kuwapongeza ama kuwaambia watu ambao wanajihusisha na muziki kwamba yo ulifanya kitu poa, na tuzo of course ni kipimo cha kazi yako bora. TMA Tanzania tuna Tanzania Music Awards na kuna vipengele vya wasanii chipukizi. Wewe kama msanii unayekuja umejipanga vipi? Unatamani tuzo hii au wewe kwako bado hazina nguvu zaidi, umefocus katika kujitangaza kwanza?
Kwanza kabisa tuzo ni kitu ambacho ni kitu cha heshima. Maana ukipata tuzo katika career yako ya muziki, maana kuna kitu unakitengeneza. Mimi na appreciate sana hicho.
Okay. Tutarajie kumuona Diama siku moja akiwakilisha mashabiki zake?
Of course ni jambo la kumuomba Mungu aweze kufanikisha hicho. Mimi napambana, lakini nyuma yangu chochote kile ninachokifanya namweka Mungu kwanza mbele. Nyuma lazima kuwepo na watu ambao wana support, mashabiki, wadau, na everywhere.
Sawa, lakini juzi kati hapa, kwa sababu ni msanii na wewe unaelekea huko huko, yawezekana juzi kesho kutwa tu hapa tukakutana na Diama a superstar. Kumekuwa na maneno mengi sana watu wakisemana, hasa hizi kambi ambazo zipo. Kwa mfano juzi kati hapa tumeshuhudia Harmonize akishinda tuzo tatu. Lakini pia hizi zilikuwa ni za huko Marekani, na tumeona pia Diamond Platnumz naye alishinda tuzo za MTV EMA. Upande wa Konde Gang wakawa wanazikashifu tuzo za Diamond Platnumz kwamba amenunua tuzo ndio maana amefikia pale. Lakini baada ya kushinda Harmonize upande wa WCB pia nao wanasema ni tuzo ambazo hazina thamani, tuzo ndogo, hazitaki kushangiliwa kihivyo. Kwa mtazamo wako kama msanii, unadhani ni sahihi kukejeli tuzo ambayo anaipata mtu?
Kwangu mimi sina comment yoyote mbaya, kwa sababu watu wanaosema wache waseme, kwa sababu kila mtu ana mtazamo wake, anauamini yeye. Hivi vitu vipo tu, lazima usemwe, watu watasema, lakini haimaanishi kwamba watu akisema ndo ukate tamaa. Sawa, tuzo wanasema si fulani kanunua tuzo, wao ndo wamechagua kuwa hivyo. Kwa hiyo huwezi kumzuia mtu kusema kwamba si fulani kafanya hiki kafanya hiki, yani maneno ishazoeleka, ni vitu vya kawaida katika maisha ya mwanadamu.
Maneno yanaweza kawa yamezoeleka, lakini yanaweza kawa na ukweli, labda kweli tuzo hazina thamani.
Kwangu mimi tuzo na thamani, ndio nikasema kwamba hili inaongeza kitu kwenye kale ya mtu husika kwenye kazi anayoifanya, iwe muziki, movie, nini. Yaani ukipata kitu nakumbuka kuna mtangazaji mmoja juzi kata hapa naye kapata tuzo.
Yani Dijaro by the way kapata za Zikomo Zambia, na amekuwa ni mtu ambaye anazizoa tuzo mara kwa mara.
Kwa hiyo naye atasema ananunua?
Yes.
Hapana. Ni kazi, yani tuzo ni vile ambavyo mtu jinsi tunavyofanya kazi. Kazi yako ndo inavyokuwa inaonekana kwa watu, wanatambua mchango wako unaotoa katika tasnia husika, ndo vile ambavyo unakuja kupata hiyo hizo tuzo. Hakuna kitu kama hicho kwamba mtu fulani ananunua tuzo, si kafanya hivi. Ni maneno ya binadamu. Kwa hiyo mwanadamu ya mwanadamu achie mwanadamu, kwa sababu ana mambo mengi ya kuongea. Kwa hiyo ukikaa na kuyajadili si fulani kafanyika kafanyiki, si kafanyiki, sidhani kama unaweza kufanya kazi na sidhani kama utaimaliza. Kila mtu ana mtazamo wake anauamini yeye.
Tupo na Diama, usije ukajisahau bwana, na ni sehemu ya pili ya mahojiano yetu. Mwanzoni tulijaribu kupata historia yake ya muziki, ameanza lini kufuatilia muziki na kwa nini ameamua kuchagua career ya muziki, lakini hii sehemu ya pili tunajaribu kuangazia tuseme heshima ambazo wanazipata wao kama wanamuziki hasa katika ulimwengu wa tuzo na mambo kadha wa kadha. Yawezekana mtazamaji wangu akasahau sehemu ya kwanza ya mahojiano yetu. Ningependa umkumbushe kidogo kwa kutupa kionjo cha wimbo wako mwingine wowote mbali na Salome. Unaweza akasema na Salome peke yake. Je, una ngoma nyingine ambayo karibu tukusikilize hata dakika moja? Nikuachie mic kabisa.
Nyimbo zipo, nina official release 5.
Unaweza ukazitaja labda afu katuchagulia moja hapo katupa kionjo.
Bando, kuna Bando, kuna Kitoko, kuna Mi na We, kuna Ngalingali na Salome. Hizo ni official release ambazo nilikuja kutoa hivi karibuni. Hizi za mwanzo nilizorekodi mwanzo huko nyuma, si kipindi cha Tulizeni Moyo, kipindi cha bendi, na hapo katikati kulivyokuwa kutokea hapo, hizo hazipo kwenye mtandao wa aina wote. Kwa sababu kuna mahali ni kuna mambo kidogo yali
Nini? Mbona kama kuna kastori hapo kidogo kabla tujaenda kusikia wimbo? Kuna kisa gani kilikupata mpaka hizi nyimbo zingine ambazo tulizirekodi nyuma hazipo kwenye mtandao?
hazipo, ndio kwa sababu kuna mtu nilimwachia. Zipo, sio kwamba hazipo kabisa, zipo lakini hazipo kwenye mitandao. Lakini za bendi wao ndo walitaka kukaa nazo kwa sababu producer alivyoondoka, kwa sababu mimi nikaa pale bendi mwaka mmoja. Baada ya hapo bendi kidogo ilisheki. Kwa hivyo ilivyosheki watu wakaanza kuchonga, alianza producer wetu msanii mwenzetu ambao ndio producer wa ile bendi, kwa sababu ile bendi ilikuwa na studio. Akaondoka akaenda Nairobi. Kwa sababu mtu kana anatoka ndio ikawa mwisho wa ile bendi. Kwa hiyo mimi ni nirudi ndani kukaa nyumbani. Kipindi hicho nilikuwa nakaa kwa bibi pale.
Kwa kuna nyimbo ambazo uliziandaa na kuzirekodi ukiwa chini ya band.
Zile tuliimba nyimbo ya bendi, yani niseme nyimbo za bendi. Ama ni mali ya bendi. Sio mali ya kwetu sisi. Lakini zile za kwangu za zamani zilikuwa mbili, lakini zipo, lakini hazipo kwenye mitandao.
Hebu tukumbushe, tuchagulie kati ya hizo tano. Salome tumeshaisikia, Ngaringari hatujaisikia, Bando hatujaisikia, nyingi Kitoko hatujaisikia, na nyingine Kitoko, Ngaringari, Salome nyingine. Yes, tuchagulie tu yoyote kati ya ambayo tunaweza tukaisikia.
Yote. Nilishafuta picha baby, tukiza watoto watapendeza sana. Sikufichi mami, umenika kwa moyo na roho, sikuachi ng'o. You are beautiful, unanifaa baby. Karana churu, umenikaa maro, ngali ngali maro, ngali ngali baby, ngali ngali nawe, oh baby.
Aise, umu design kama mapenzi zaidi yamesifiwa. Ngaringari.
Ngali ngali.